Imeleta impact gani kwenye siku yako? Nafikiri ilikuwa ni leo, si ni jana hiyo?
Actually haijaleta impact yoyote.
Ndio.
Yes, kwa sababu alivyoniambia nimtaje mtu, mi nilichofanya nilitaja jina la babangu. Yes, lakini baadaye jioni tuka sort out our things and I got the car, kila kitu kikawa fine.
Aha, kwa hiyo Ah, kwa hiyo gari umepata.
Yeah, nimepata.
Aha. So kwa majina labda unaitwa nani majina mawili?
Irene Benjamin.
Ah, so ulivyomtaja Beni ulimtaja baba yako.
Sikutegemea kama babangu ataniletea gari, ila tu sikutaka kutaja jina lake, maana nilikuwa nahisi kama ni yeye, na ndio maana nilivyotoka hapo direct nilimpigia simu and I was very mad actually, kwa nini anifanyie hivyo?
Ndio.
Yani why, okay, him giving me a gift, why he has to publicize it? Kwani nilimind kwa kweli kidogo, lakini kwa sababu nilifurahi kupata gari.
Yeye anaitwa nani?
Siwezi kumsema, siwezi kumtaja jina.
Au ndo tunarudi pale pale?
Ndio turudi pale pale.
Sawa. So labda kwa watu ambao wanadhani kilichotokea ndo kimeishia vile, una kitu gani cha kuambia?
Wanatakiwa tu wajue kwanza Beni sio mtu, yani Beni sio boyfriend. Beni ni babangu mzazi. Alafu pia gari ninalo, maua ninayo, keki ninayo ambayo tumekula jana. Maua inakaribia kuharibika, ila gari lipo. Kama wakitaka waje niwape lift.
Sawa. Kwa kumbukumbu zako una boyfriend kama wangapi hivi?
Naye mmoja.
Unaye mmoja. Basi imeleta controversy sana kwamba Irene kashindwa kumtaja kwa sababu ana watu wengi, kwa hajui ni nani.
Hapana, I knew it. I knew it. Kuna naweza kukutumia screenshot zake za tarehe 11. He was asking me what do I want for my graduation, hivyo basi nikawa namwambia una idea gani last year, akaniambia ananiletea Mercedes, nikamwambia you are kidding. Baadaye akaniambia tuachane nayo, tukaanza utani hivyo. Kwa hiyo yani hakuongelea, hakukazia kama ataleta gari.